Leo kupata nafasi kuweza kulitoa neno la Mungu, na pia tunashukuru baraza ambayo iliweza kuona ni vyema tusimame. Naamini ni siku nyingi sana, haikosi hata miezi 4 sasa au mitatu na nusu nimesimama bila kulitoa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Lakini ninasema tu asante kwa ajili ya kupata nafasi ya siku ya leo, na bila kukawia, maana muda sio rafiki, tutasoma neno letu ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura yake ile ya 4 na mstari wake ule wa 13. Matendo ya Mitume 4:13. Matendo ya Mitume 4:13.
Tunakwenda kusoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 4:13 inasema kwamba basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na wakajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Amen.
Tunakushukuru Mtakatifu wa uzima, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Asante maana watosha na waenea katika mambo yote. Baba, ni muda wa neno lako, achilia Roho wako sasa aseme pamoja nasi, aonekane na kudhihirika na kutukuka yeye, sisi tupotee na kuvichama ndani yake. Asante maana uko Mungu, utakuwa pamoja nasi na mapenzi yako yatatimizwa kwetu kwa ajili ya neno hili. Ni kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amena.
Nimesema tutasoma neno katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 4 mstari wake ule wa 13. Basi pia nami nimesoma maneno matakatifu yameandikwa hivi: basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kujua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ya leo, neno letu la leo ama teme yetu ya leo inatuambia kwamba kuwa pamoja na Yesu. Kuwa pamoja na Yesu. Kuwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa walioona ujasiri wa Petro na Yohana na kujua kwamba walikuwa watu wasiokuwa na elimu yoyote, walikuwa ni watu, manake tuseme kwa lugha nyingine, walikuwa wasomi, walikuwa wajui lolote. Mtu ambaye akisema ni mtu ambaye asiyesoma, ina maana anaonekana huyo ni mjinga na ni mtu wa chini sana. Hususan kama ulimwengu wa leo. Afadhali hata ulimwengu wa zamani, wengine walikuwa wakikosa pesa za kupeleka watoto shule, ilikuwa ikieleweka kwa ajili ya hali ya umaskini. Lakini siku ya leo teknolojia imeongezeka, kipato kimekuwa kingi sana kwa baadhi ya walio wengi. Ukiangalia leo pasenti ndogo sana ndiyo inaishi katika hali ya umaskini ama katika hali ya chini mpaka kushindwa kusomesha mtoto. Lakini baadhi ya walio wengi watoto wanasoma. Sasa watu walioona huu ujasiri wa Petro na Yohana walikuwa watu wa elimu ya juu, watu wa madini wa pale Uyahudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliona ujasiri wa Petro. Neno hili linaweza likaturudisha katika ile Matendo ya Mitume sura yake ya 3. Ukianza pale utaona ni jinsi wakina Petro walikutana na yule kiwete. Wakaweza kumwambia sisi hatuna chochote, lakini kwa jina la Yesu simama na uende zako. Na kweli mtu yule akasimama. Wakina Petro kwa sababu walikuwa na Yesu, wakina Petro kwa sababu walikuwa pamoja na Yesu. Kiwete yule watu wengi walikuwa wanazoea kumpea tu pesa, lakini zile pesa zikuweza kumsaidia chochote. Lakini walipofika watu waliokuwa pamoja na Yesu, waliwaza kufanya tofauti na jinsi wale wengine wanavyofanya. Basi maandiko matakatifu yananiambia kwamba Yule mtu alipoweza kusimama akaingia ndani ya hekalu, na alipoingia ndani ya hekalu akarukaruka, watu waliookoka siku ile yawapasa watu 5,000 walioweza kuokoka kwa ajili ya ile ishara iliyoweza kutendeka. Isitoshi, wale waliokuwa wanazoea kumpea pesa na wale wakuu wa madini, watu waliosoma, watu waliojua teolojia kwa hali ya juu kwa ajili ya elimu waliokuwa nao, na wazee wa sheria wa Kiyahudi wakaweza kushangaa, wakasema, mtu huyu kwa nini imekuwaje? Leo imekuwaje? Hawa wamefanya kitu gani? Basi maandiko matakatifu yananiambia wakina Petro na Yohana wakatiwa chini ya ulinzi, wakawekwa maabusu, waseme ni kwa jina la nani wameweza kufanya yale walioyafanya. Kwa nini wanapotosha watu? Kwa nini wanafanya mambo kama na yale? Ni kwa nani? Ni kwa jina la nani? Wakina Petro walikuwa na mengi walioweza kuwajibu. Baada ya wakina Petro na Yohana kujibu baraza la Kiyahudi, wakatambua kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pamoja na kutokuwa kwao na elimu, pamoja na kutokuwa kwao na maarifa, watu wenye maarifa mengi, watu wenye elimu nyingi wakaweza kushangaa. Lakini walijua jambo moja, watu hao wamefanya haya ni kwa sababu walikuwa pamoja na Yesu. Ni kwa sababu walikuwa wakitembea pamoja na Yesu. Ni kwa sababu walikuwa wakiishi pamoja na Yesu. Ni kwa sababu walikaa chini wakiweza kumsikiliza Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka kukwambia kwamba mwaka unaisha. Na kama mwaka unaisha, usimwache Yesu uliyetembea naye mwaka wa 2021. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Usimwache Yesu uliyetembea naye mwaka wa 2021, uende pia naye, huyo atakutetea. Haijalishi umesoma, haijalishi hujasoma. Ukitembea pamoja na Kristo, watu watakutambua wewe ni nani. Watu wataona mambo unayoyafanya ni mambo ya tofauti na wao watu walio na elimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kuwa pamoja na Yesu. Wakina Petro wakatambulikana kwamba ni watu ambao walikuwa pamoja na Yesu. Kuwa pamoja na Yesu kutakusaidia sana. Kuwa pamoja na Yesu kutakusaidia. Kuwa pamoja na Yesu kutakutambulisha. Kuwa pamoja na Yesu hakutakufanya ugandamizwe na watu wenye maarifa. Unapokuwa pamoja na Yesu hautapotoshwa na imani za watu wengi ambazo zimeibuka. Walio wengi wameibuka, wasomi wameibuka na mambo mengi. Tunawaona, tunawashuhudia. Lakini tutakapokuwa na Yesu, wenye maarifa watatupotosha, wenye elimu ya juu hawatatudanganya, kwa sababu sisi tuko pamoja na Yesu. Haijalishi hatukusoma, Yesu tuliye naye atatuongoza. Yesu tuliye naye atakuwa kiongozi katika maisha yetu. Yesu tuliye naye atatushauri. Yesu tuliye naye atatuambia ni lipi la kufanya na ni lipi la kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwa hiyo 2021 tulikuwa na Yesu wetu. Ni mengi ametuhifadhi, ni mengi ametufanyia, ni mengi ametutetea, ni mengi ametuepusha. Isitufanye kana kwamba basi tumefika 2021 na mbili, basi huyo Yesu potelea mbali, tumemwacha. Utaenda vibaya. Wenye maarifa watakugandamiza, wenye maarifa watakupotosha, wenye elimu ya juu watakuingiza katika njia zilizojaa miiba. Wenye maarifa na elimu ya juu watakugandamiza na watakupoteza. Petro na Yohana wakajulikana kwamba Walikuwa pamoja na Yesu. Kutokuwa kwako kwa kukosa elimu kusikufanye ukapotea njia, kusikufanye ukadumbukia shimoni, kusikufanye uende kugandishwa na madimbwi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walipoona ujasiri wa Petro na Yohana, wakajua kwamba ni watu wasiokuwa na elimu, wakajua kwamba watu hawa ni watu wasiokuwa na maarifa. Ina maana walikuwa wanawajua vizuri, ndiye maana walipata majibu. Hawa watu mbona walikuwa hivi? Hawa watu vipi? Hawa watu mbona tunawajua vizuri? Haijalishi mtu aliye karibu yako ni msomi, ana elimu ya juu, anakujua wewe haujasoma. Isiwe nafasi ya wewe kukosa ujasiri kama waliokuwa nao wakina Petro. Isikufanye wewe ukakosa la kujitetea mbele yao kwa sababu haujasoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elimu ya mbinguni iko juu ya elimu ya duniani. Maarifa ya kimungu inapita maarifa ya kila msomi aliyemaliza digrii zote za masomo, na ilinganishwi na maarifa ya dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunayoyaona ni machache tu na ni nusu, robo. Unaweza ukajiuliza kuwa pamoja na Yesu ndiyo aje? Unaweza ukajiuliza kuwa pamoja na Yesu anataka kumaanisha nini? Kuwa pamoja na Yesu ni kuweza kumsikiliza. Kuwa pamoja na Yesu ni kuweza kumwamini. Kuwa pamoja na Yesu ni kumtii, kunyenyekea, kutembea kama jinsi anavyopenda wewe utembee. Kuwa pamoja na Yesu ni kuongozwa naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukawa pamoja na mimi, lakini nikikwambia kitu haukisikilizi. Nikikwambia jambo haulitekelezi. Unafanya jinsi unavyotaka. Ujue kwamba utanijua mimi ni mama yako, utanijua mimi ni dada yako, lakini hatutakuwa pamoja nao. Kwa sababu gani? Yale ninayokuambia au yasikilizi, au yatekelezi, au yasamini, au pendi kuyafanyia kazi. Kwa hiyo tutakuwa mimi na wewe tunakuwa kama ni watu walio mbali sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Katika neno letu la leo natamani tuone mambo mawili. Neno letu la leo tutaona mambo mawili. Mambo mawili tutakayo yaona, tutaona jambo la kwanza ni watu waliokuwa pamoja na Yesu, ni watu waliokuwa pamoja na Yesu na wakaweza kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ina maana wakaweza kumkubali, wakaweza kumsikiliza, wakaweza kutekeleza yote wanayoweza kuambiwa, wakaweza kuwa wanyenyekevu na watiifu kwa ajili ya lile wanaloweza kutakiwa kulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na pia tutaona wale wengine ambao walikuwa pamoja na Yesu lakini hawakuweza kumtekeleza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Natamani kama mtu anaweza akatusomea kitabu cha Waamuzi ile 16 na ile yake 20 hadi 21. Pia huyu Samueli hatutamsoma maana ni mrefu sana.
Tusome tu Waamuzi 16 na 21, 20 hadi 21.
Tunakwenda kusoma katika kitabu cha Waamuzi 16 tukianza 20 hadi 21. Inasema kwamba kisha akasema Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku zingine na kujinyoosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amemwacha. 21 na ndio mwisho. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Kuwa pamoja na Bwana na kutokutekeleza yale ambayo Bwana anakusudia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini neno hili si geni kwetu. Neno hili si nyipya. Naamini tena tushagawahi kulifunzwa humu ndani. Habari ya Samsoni. Samsoni alikuwa mtu aliyezaliwa kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli. Lakini alikuwa na maagizo ambayo Mungu aliweza kumpea katika maisha yake ya kuishi hapa duniani, na kazi kubwa ambayo Mungu aliweza kumfanya yeye aweze kuzaliwa hapa duniani. Lakini alijikuta ghafla ameacha kutekeleza mapashwa ya Mungu, ameacha kusikiliza jinsi Mungu alivyoweza kutaka yeye aende. Alishindwa kuelewa kwamba makusudi ya Mungu kwake ni nini. Akajiingiza katika njia zake. Akaanza sasa kutembea na Mungu katika hali ya mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akaanza sasa kuwa pamoja na Mungu katika hali ya mazoea. Amekwisha sasa kumzoea Mungu. Amemweka Mungu kuwa kama babu yake. Tate nitaenda tena kucheza naye saa ingine. Ni tate ule bwana, nitamwambia tu tate acha. Ndio vile tu nilikosea tu tate. Akaendelea kwenda kwenye njia zake. Lakini maneno matakatifu yanatuambia kwamba Samsoni, Delila akamwambia kwamba Wafilisti wanakujia. Samsoni akasema kwamba nitasimama tena kama zamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitasimama tena kama ilivyo desturi yangu na nitawafata kule nje, nitapambana nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini matokeo yalikuwa ni yapi? Kutobolewa macho, kusaga ngano na kuteswa sana, na mwisho ikawa ni kifo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutembea na Yesu katika hali ya mazoea. 2021 si nilikuwa ninaomba, nitaendelea tu kuomba. Unaombaje? Uko pamoja na Yesu? Jinsi unavyoomba ni kama jinsi ulivyokuwa na huyo Yesu 2021, ni jinsi ulivyokuwa na yule Yesu wa 20 ndivyo ulivyo naye. Ni jambo la kujiuliza. Tuwe pamoja na Yesu, tusiwe naye kwa mazoea. Neno linatuambia kwamba Samsoni akajuta. Pia lipo neno lingine ndani ya kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ile ya 15, ukianza 1 mpaka 50 na utakuta ni historia ya mfalme Sauli. Sauli alikuwa mfalme wa Israeli.
Samahani, Samueli ngapi?
Samueli wa kwanza 15 ukianza 1 mpaka na kushuka. Ni historia.
15. Tusome.
No, tusisome.
Niko soma tu pole pole tunielewe.
Ni ndefu sana. Sauli, Bwana akaweza kumtuma aende kupigana vita. Bwana alipoweza kumtuma akamwambia kwamba vyote utakavyokwenda kuvikuta kule, ninakuambia uvimalizie vyote, usije na hata kimoja. Lakini alifanya nini? Kwa sababu ya mazoea ya kutembea na Mungu, kwa sababu ya kumzoea Mungu, alifanya nini? Alikuwa pamoja na Mungu. Samueli anakuja anamwambia ni kitu gani ambacho Mungu anatamani ukifanye, anatekeleza. Lakini siku hiyo alishika kwa mazoea. Alipokwenda vitani Akafanya kadiri jinsi akili zake zilivyoweza kumuongoza. Akaacha yale ambayo mtumishi wa Mungu Samueli alivyokuja kumwambia na kumpea maagizo kwa ajili ya kwenda kupambana vita na Waamaleki, lakini yeye alifanya nini sasa? Alivyoenda akachagua vile vyote vilivyokuwa vizuri vizuri, vile vyote vilivyokuwa kama havikupendezesha macho yake akaviua, vilivyokuwa vizuri akaja navyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Matokeo yake yalikuwa ni yapi? Matokeo yake alivuliwa ufalme na ufalme ukapewa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tutakapotembea na Mungu katika hali ya kimazoea, mwisho wetu ni shida. Wenye maarifa watatupotosha, wenye maarifa watatuangamiza, wenye maarifa watatuangusha ndani ya shimo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Samsoni akaangukia shimoni, Sauli akavuliwa ufalme ukapewa mtu mwingine, kwa sababu ya kutembea na Mungu kwa mazoea, kwa sababu ya kuwa pamoja na Mungu kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza. Ninataka kukwambia kwamba tunapokwenda kuingia katika mwaka wa 2022, mambo yatakuwa mengi. Mambo yatakuwa mengi katika miaka yote hii tunayokwenda kuiendea hapo mbele. Lakini ninakuambia kwamba haijalishi haujasoma, haijalishi kwamba wewe si chochote, hauna maarifa ya kutosha, lakini utakapokuwa na huyu Yesu ataweza kukutetea. Utakapokuwa na huyu Yesu utaweza kutambulikana kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Utaweza kutambukana kwamba hakika huyo Yesu unayemuomba ni Yesu wa kweli aliye juu ya yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu wa pili tutaona aina ya pili ya watu waliokuwa pamoja na Yesu kwa kumsikiliza, kufanya yale ambayo anakusudia wao wafanye, kumtii, kuwa wanyenyekevu, kukubali kuongozwa naye, kukubali kufunzwa naye, kukubali kutembea jinsi Roho anavyopenda wao watembee. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Tutaweza pia kusoma ndani ya kitabu cha Samueli wa kwanza sura yake ile ya 17 mstari wa kwanza pia mpaka 50 na. Hizo ni taarifa pia za Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni taarifa za Daudi na Goliathi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma hiyo historia pia utaweza kuona ni jinsi gani Daudi alivyokuwa akitembea na Mungu. Taarifa hizi watu wote wa Israeli pamoja na mfalme Sauli aliweza kutishika na kuogopa. Kipindi Wafilisti wanapowajia juu na kuweza kuwatukana, watu wote waliogopa, mpaka na mfalme akaogopa. Goliati akasimama na kuomba, ni nani aliye mwanaume atakayesimama aje tupambane naye katika Israeli nzima? Ni nani mwanaume aje? Anakuja kujipiga kukifua, mimi niko hapa, mtowe mtu aje tupambane naye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kweli wanaume Israeli kote walikuwa hawapo? Ni swali la kujiuliza, walikuwa hawapo? Walikuwa wapo, tena walikuwa wamejaa, lakini kila mtu aliogopa. Kila mtu aliogopa. Akaja mtu mmoja ambaye yuko na kibali cha Mungu ndani yake. Akaja mtu mmoja ambaye anajua Mungu aliye naye.
ambaye alijua kwamba Mungu wa Israeli ndiye Mungu apitaye miungu yote, akasema nitafanya nini? Akajitokeza shujaa, akasema mimi nitaenda kupambana naye. Ukisoma tu vizuri hiyo somo utaona wengi walimsema, hata ndugu zake wakamchekelea na kumsema wewe unapenda sana kupigana. Lakini Daudi alisema nini? Daudi alisema, ni nani huyu Mfilisti mpaka afike kutukana Mungu wa Israeli? Ni nani huyu Mfilisti mpaka asimame kutukana Mungu wa majeshi? Bwana Yesu asifiwe. Nitakwenda kupambana naye. Mwanaume aliyekuwa na Mungu ndani yake, mwanaume aliyekuwa na kibali, akasimama. Na aliposimama, basi ilipofika siku ya mapambano, Mfalme Sauli alichukua vitu ambavyo alianza kumvisha, lakini akasema mimi si mzoefu wa vita, hivi vyote ni vizito kwangu, sintoviweza. Akaviacha. Maandiko matakatifu yananiambia alipofika yule Mfilisti Goliati akaanza kumdharau, kwa sababu Daudi alikuwa kijana mdogo tena mzuri wa sura, akamdharau. Lakini nini matokeo? Matokeo yalikuwa Goliati kuweza kuangushwa chini na Daudi akamdhihirisha Mungu wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Daudi akamdhihirisha Mungu wa Israeli, na walivyoweza kuona kwamba shujaa wao ameanguka, wote walitimka mbio, wakakimbia wakamwacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Katika kutembea kwako na Mungu, katika kuwa na kibali cha Mungu ndani yako, kitaangusha kila milima iliyoko mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Shida zote ambazo zinaweza kusimama katika maisha yako, utakapoweza kumweka huyu Mungu wa Israeli mbele, utakapoweza kumtumainia yeye, ninakuambia hakuna kile kitakachosimama dhidi yako. Milima yote ambayo inaweza ikasimama katika mwaka tunaokwenda, mwaka ulioko mbele yetu, yataanguka kwa jina la Yesu. Kwa sababu unaye Mungu ambaye unatembea naye, kwa sababu unaye Mungu ambaye umemweka moyoni, unamhakikisha kwamba yeye ni shujaa, atasimama kwa upande wangu, na hakuna kile kitakachoweza kunishinda, na hakuna kile kitakachokuwa juu yangu, na hakuna kile kitakachoweza kuniangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akapata ushindi, mwanaume wa shoka ndani ya Israeli nzima, wote walikimbia, wote walikimbia, waliogopa na kutetemeka. Lakini Daudi akasimama, mtu aliyekuwa na roho ya Mungu, mtu aliyekuwa akitembea pamoja na Mungu. Haikukuwa rahisi yeye kujitoa na kukubali kwamba nitakwenda kupambana, ambako watu wote wa hii vile wanakimbia, kisha wewe ujitoa aseme mie njoo nitaenda. Haikukuwa jambo rahisi. Kama si Mungu aliyekuwa upande wake, hakika asingeliweza kusimama pia na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia watu wa pili ni wakina Meshaki, Shadraka na Abednego. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waliweza kusimama katika yote yaliyoweza kusimamishwa. Watu ambao waliweza kutembea na Mungu, walipoweza kutupwa katika lile tanuri la moto, mfalme akaja akaangalia, wakakutwa ni wamekuwa watu wanne na walidumbukizwa ni watu watatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maandiko matakatifu yananiambia kwamba waliweza kushangaa, wakaanza kuulizana, wakasema, si tulitupa watatu, imekuwaje wamekuwa wanne? Mungu aliyokuwa nao akaweza kudhihirika. Mungu aliyekuwa nao akaweza kujulikana, ndiye Mungu anayetakiwa kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usimwache Mungu wako 2021, uende naye mpaka huko 2022, na miaka yote ambayo Mungu atakapoweza kukuacha ukiwa hai, Endelea kutembea naye, endelea kuwa pamoja naye. Usikubali Mungu akakutoweka. Usikubali kwenda na Mungu katika hali ya mazoea. Usikubali kutembea sawasawa na desturi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wengi jana waliweza kuadhimisha sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini utajikuta wengine wameenda tu katika hali ya mazoea. Si kila mwaka tarehe 25 ndio jinsi tunaendaga. Kila mwaka 2000 tarehe 25 tunakuwa na hii sikukuu. Anaenda tu kwa sababu ni mazoea, ni desturi ya kila tarehe 25 ndivyo wanavyofanyaga fanyaga. Lakini sasa amebeba nini moyoni? Hamna kitu. Yuko na nani kule anakokwenda? Amejiendea tu kwa mazoea, anajiendea tu kwa desturi. Na ndivyo walivyo watumishi wengine, na ndivyo walivyo waumini wengine. Tunakuwa tunaenda kanisani kwa mazoea, tunakuwa tunaenda kwenye kazi za Mungu na kwenye huduma za Mungu sawa sawa na desturi. Samsoni akajikuta kumbe ghafla Mungu kwa muda mrefu ameshatoweka, yuko tena pamoja naye. Pia Sauli akakuta kwamba ufalme wake umevuliwa, lakini Daudi akamdhihirisha Mungu. Lakini Meshaki, Shadraka na Abednego wakamdhihirisha Mungu. Lakini Danieli pia na yeye akamdhihirisha Mungu. Ukisoma ule Luka 10 mstari wake wa 38 mpaka 42 utakuta lipo historia pale la watu wawili. Mmoja alikuja akakaa miguuni pa Yesu, mwingine aliendelea kushughulika na mambo mengi mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu alisema nini? Yesu akamwambia, huyu mwenzako amelichagua fungo lililo jema, lakini wewe unahangaika kwenye utumishi mwingi. 2021, 2022 tunatakiwa tukae miguuni pa Yesu ili tuweze kumsikiliza. Tunatakiwa tukae miguuni pa Yesu ili tukubali kushauriwa naye. Tukae miguuni pa Yesu ili aweze kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Usimuache Mungu uliyekuwa naye 2021. Petro alikuwa mtu asiyesoma. Petro alikuwa mtu asiyekuwa na maarifa. Lakini kwa sababu katika kutembea kwake alitembea na Mungu, miujiza iliambatana naye. Kwa sababu ndani yake mlikuwa Mungu, kule alikokwenda alikwenda kumdhihirisha. Pamoja na ugumu, pamoja na kufungwa, pamoja na kuwekwa chini ya sheria, lakini alibaki kuwa ni Mungu. Lakini walibaki wakijua kwamba hakika watu hawa walikuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umtambulishe Yesu uliye naye. Kipindi tunachokiendea ni kigumu na ni kizito, lakini usije ukaanguka, usije ukamwacha Yesu, usije ukadumbukia shimoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo, kwa hayo machache Mungu atubariki. Kwa hayo machache Mungu atubariki.
Amen.
Neno lilikuwa kwamba kutembea pamoja na Yesu. Tutakapotembea pamoja naye hata 2022 haitakuwa nzito kwetu. Haitakuwa ya mashaka na shida na taabu. Maana ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Kile alichokifanya kwetu 2021 pia atakifanya katika 2022. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu abariki neno lake.
Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.